Na sasa mkiwa okay, wewe unafanya nini?
Mi ni stay at home girlfriend.
Oh, so Benson ni eh?
Yeye ndio hunipea allowances, ananitunza tu everything.
Oh, so Benson ndo ana sponsor hii soft life.
Mi ni baby girl.
Okay.
Yeah.
Na sasa okay, Benson mwenyewe ako wapi? Support, support watu wangu. So once again this is Triple Ventures TV na kawaida tu venye mnajua story huku kwa gani moto moto. So leo tuko JKIA as you can see. Sijui ka director anaweza onyesha. Tuko JKIA kiasi na tuko na mrembo hapa. Alikuwa amenitafuta sana sana sana, akanishow kidogo kuna venye jamaa wake anashuku, jamaa wake anampima, jamaa wake anampima, but sasa storyline atatupea tuone what's up bana, tujue kunaenda aje, tuone venye tunamalizana na hii mambo. So uko aje?
Niko poa.
So okay, kwanza ambia viewers wetu wewe unaitwa nani kwanza?
Mi naitwa Melda.
Unaitwa Melda.
Eh.
Oh, Melda. So unasema ulikuwa umeniambia kuna jamaa, I think ni boyfriend ama ni husband?
Ni boyfriend.
Oh, ni boyfriend.
Eh.
Oh, so umesema kidogo kuna venye kuna vitu amekufanyia zenye unataka kuconfirm, right?
Right.
So okay, huyu boyfriend wako anaitwa nani?
Boyfriend yangu anaitwa Benson.
Benson.
Eh.
Benson mmekuwa na yeye for how long?
Tumekuwa tukidate for like 2 years now.
2 years.
Yeah.
Oh, na sasa Benson mnakaa pamoja ama mnakaa kando kando bado?
Tunaishi pamoja.
Oh, mnaishi pamoja na yeye.
Eh.
So ulikuwa umeniambia Benson ni mtu wa kutravel, right?
Eh.
But sasa ukasema kuna mahali alikuwa aende, but hebu waelezee tu, ulikuwa unasema kuna mahali anafaa aende but kidogo ni kama hauamini, kuna vitu umeona zenye inabidi umekimbia kuconfirm, right?
Right.
So tuanze tu na history. Benson anafanya nini kwanza?
Benson ni businessman. Eh, yeye tu travel travel outside the country hivyo.
Oh, mara mingi sana.
Mara mingi sana. Kazi yake tu inakuanga nje ya nchi.
Hashindangi huko.
Ah.
Na sasa mkiwa okay, wewe unafanya nini?
Mi ni stay at home girlfriend.
Oh, so Benson ni eh?
Yeye ndio hunipea allowances, ananitunza tu everything.
Oh, so Benson ndo ana sponsor hii soft life.
Mi ni baby girl.
Okay.
Yeah.
Na sasa okay, Benson mwenyewe ako wapi? Saa hii ameenda ama ako
Aliniambia anakuja sasa airport ndio aboard flight.
Flight anaenda wapi?
Aliniambia anaenda US.
Oh, anaenda US.
Ehe.
Ehe.
But sasa venye aliniambia anaenda US, nilipatana na hiyo kitu ya kubook.
Ehe.
Kumbe anaenda Diani. So nataka nimekuja kuconfirm kama ni US ama ni Diani.
Oh, so hata haendi US, like amebook flight ya Diani.
Sasa ndio nakuja kuconfirm juu siko sure. Nashangaa mbona ananibeba ufala.
But uliona details zote kila kitu kwa nani yeye amebook flight ya nini?
Ni yeah, ni yeye.
Na hiyo ni leo sasa.
Ni
So anafaa aende saa ngapi hivi?
around hapo saa 7 hapo.
Saa 7. Saa hii tuko na dakika kama ngapi? Saa hii ni saa 6. So anafaa aende Diani.
Eh.
Oh, but sasa juu unasema mlikuwa mmesikizana, alikuwa amekushow anaenda US, so hiyo kwenda Diani ndo nashindwa. Anajua uko hapa kwanza?
Hajui. Tumekuwa tu na issue, so amekuwa tu amenikasirisha kila wakati, so niko like nashangaa.
But si umesema unakaa home uko kwa nyumba na kunini? We kuna shughuli unafanya?
Mi nakuanga tu kwa nyumba like naangalia tu nyumba, so unaona venye msee tu anakwambianga tu nimetoka, like yeah.
Oh, na kupei reason hata mahali Ah.
Eh.
Na sasa akikuja, tuseme akuje saa hii, si umesema anakuja na lazima apite hapa juu, si ni departure huku?
Eh, kule.
Huku ni departure like we can see. So lazima either way lazima atakuja apitie hapa, right?
Eh, lazima.
So akikuja apitie hapa na upate ukweli anaenda US, si Diani yako. Juu unajua unaweza angalia nini, labda umeona details za vitu zingine zako zenye si nini, upate anaenda US. Sasa utanini aje? Like approach yako kwake towards that, akisha nini ya response yako akisha kwambia anaenda US, hiyo itakuwa aje sasa?
I'll just bid him goodbye and kiss him and show him the love.
Sasa tumembebea maua.
Eh.
Na sasa ukipata naenda Diani.
Itabidi tumeenda na yeye.
Kwenda naye Diani.
Eh, juu anaenda nini Diani peke yake aje?
So hiyo ni mapenzi ama like,
Ni mapenzi.
na kama hataki kwenda na wewe ako na shughuli zake tu.
Unarudi nyumbani sote.
Ah, mnarudi nyumbani na akikataa.
Eh, sote. Eh, anakataa kwa nini?
So okay, mnakaa wapi na Benson mnakaa wapi?
Mhm. Tunakaa huku Westlands.
Oh.
Eh,
So umekuja tu ajui uko hapa, umekuja tu kumngojea hapa.
yeah.
So Benson umesema ni Benson, tuseme umeongea naye leo?
Eh, unajua alitoka tu kwa nyumba akaniambia ameenda. So mi nikimwambia nimpeleke, ako like hataki.
Yeah.
So niko like mbona na ni mimi nimemleta.
Oh, na kawaida akikuja unamletanga huku. Kuna siku ashaenda peke yake?
Eh, alafu hapana.
Hajaenda peke yake?
Hapana.
Hakupei reason ya kukataa, anakataa tu.
Anakataa tu. So mimi nikasema okay, acha aende juu alitoka mapema like almost 2 hours before.
Oh.
Mm,
So from then hamjaongea after, wewe umekuja tu snitching mode huku hata hujui ako wapi.
yeah.
So guys, let's wait. Juu amesema Benson, but either way, kitu si uko sure ni juu najua sasa sijui anga management yake kwa aje, juu anaweza kuja pate tuna record, uko sure atakuwa sawa si tukirecord hapa? Juu anaweza kuja aanze kuleta vurugu kidogo kidogo bana, nipigwe hata bunduki huku.
Hawezi kupiga bunduki, ako tu sawa.
Juu maisha yangu kidogo pia.
Usijali, hawezi.